Bunge Maalum la Katiba linatarajiwa kuahirishwa Ijumaa ijayo kabla ya maadhimisho ya miaka 50 ya Muungano hapo Aprili 26. Mwenyekiti wa Bunge hilo Samuel Sitta amesema kuwa Aprili 25 itakuwa siku ya mwisho ya majadiliano kwa kipindi hiki cha kwanza ili kupisha Bunge la Bajeti kabla ya kurejea tena mnamo Agosti.
Na kwa maana hiyo basi tutasitisha shughuli kwanza tarehe 17 siku ya Alhamis. Baadaye tutarejea na kuendelea baada ya sikukuu ya Pasaka tarehe 22 hadi 25. Sasa tunapokwenda kwenye sikukuu ya Muungano ndio itakuwa mwisho kwa ngwe hii hadi tutakapokutana tena mwezi wa 8.
Suala la muungano na mfumo wa serikali katika katiba mpya limeendelea kuleta mjadala mzito bungeni hapa leo, huku wajumbe wakitoa hoja zao kuunga mkono ama kupinga muundo wa serikali tatu uliopendekezwa katika rasimu ya pili ya katiba.
Kumekuwa na hoja nyepesi sana ya kusema kwamba serikali ya shirikisho itavunja muungano. Hofu hii inakuja kwa sababu serikali imezoea kutokuijali katiba. Serikali imekuwa haijali kuvunja katiba ya nchi. Tukiweka utaratibu mzuri wa kutunga katiba ambayo tutahakikisha haivunjwi na muungano hautavunjika, na katiba ndio itakuwa kinga ya kulinda muungano.
Mimi naunga mkono serikali tatu na sioni haja kwa nini tupuuze haya. Na kama tunaamua kwamba kweli tunaamini wananchi wanataka serikali mbili, tuacheni tutengeneze hii ya tatu, tuende kwenye maoni, twendeni kwenye maoni afu tuone wananchi watahukumu nini hapa. Twendeni tuone wananchi wanahukumu nini huku, lakini tusiseme tunakubeza tu kwamba mbili zinafaa, mbili zinafaa. Twendeni na hizi tatu kwa wananchi, alafu tukaone kama watatuhukumu kwenye kusema kwamba wao hawakutaka tatu, watahukumu kwenye kura za maoni.
Ikiwa Wazanzibari wanataka muungano, hawatapiga kura ya kuunga serikali mbili. Wazanzibari wakipiga kura ya kuunga serikali mbili, watakuwa wametuma ujumbe kwamba hawataki muungano. Na kwa sababu inajulikana kwa vyovyote vile kwamba Watanganyika watakuja kudai Tanganyika yao tu.
Zanzibari tusidanganywe, wanasema miaka 50, miaka 50 ndio wenzetu huko miaka 300. Mfalme wa Zanzibar Sultani kakaa miaka 300, katuachia nini pale? Katuachia nini pale? Hamna kitu. Miaka 50 ya mapinduzi ndio iliyojenga Zanzibar.
Kubaliane tulifanya liwe national consensus. Ziko nchi nyingi zilizoungana. Uingereza pale hakiwezi kikatokea chama cha siasa kiwe Labour kiwe Conservative kinachosema kwamba muungano wa Uingereza ule ni sera yake, kwa sababu jinsi mnavyohodhi jambo muhimu kama hili, mnawafanya wale wenzenu ambao si sera yao wazidi kulikataa. Na kwa sababu mambo yanabadilika, mimi kwa uhakika nimezaliwa nikiwa Mtanzania bara, Mtanganyika, na nitaendelea kuwa hivyo, lakini niliingia kwenye chama cha siasa, na kuingia kwenye chama cha siasa ni jambo ambalo mtu unalifanya kwa hiari yako. Huko tunakoenda mbele, watu wanaweza wakaamua vinginevyo, ikiwemo swala la kuchaguliwa. Kwa hiyo endapo tutaendelea kufanya jambo hili muhimu kwamba ni sera ya chama kimoja, maana yake ni kwamba siku chama hicho hakiko madarakani, muungano utakuwa hatarini. Kwa hiyo kwa usalama wa muungano wetu, tusifanye swala hili ni sera ya chama kimoja, liwe ni national consensus ambayo hakuna chama chochote kinachoweza kikaklemu kulihodhi, na vile vile hakuna chama chochote kinachoweza kikalikana. Tukifanya hivyo tutakuwa salama.
Serikali mbili gharama zake zipi? Wizara ngapi hapa zinapanga majengo kila siku wanatolewa furniture? Wizara zinatolewa furniture. Hakuna anayejua serikali tatu gharama against what? Against nini? Gharama against nini? Against tija, against maendeleo, against kwenda mbele. Serikali tatu ni gharama. Kwa sababu akili yenu ni fedha, ndio maana nyinyi mnaangalia faida kwamba ni fedha tu. Hamwangalii faida zingine za kijamii ambazo zitaleta tija kwa taifa hili.
Mheshimiwa Sitta ameeleza kuwa kwa takriban siku 7 wajumbe wapatao 50 watapata nafasi ya kutoa hoja zao kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kamati maalum za bunge hilo na kutoa uchambuzi wao binafsi wa sura ya kwanza na ya sita za rasimu ya pili ya katiba.